E bwana, katika harakati nzima za upambanaji, yani kutafuta connection, wanawake wameingia katika connection ambazo sizo.
Wasichana wengi wezavyo wasichana
Ndani ya siku 3 zilizopita, 4 ama 5, kuna kitu kimekuwa kikitrendi, hususani kitu cha Mirinda pamoja na Fanta, ambako wanawake wengi wameingia katika janga hili.
Mtandaoni nikaona kuna kitu kinaendelea ambacho kinahusiana
Inasadikika kuna bosi mmoja ambaye anamiliki miradi ya mafuta ametoa kazi hiyo kwa wanawake hawa ambao ni wapumbavu, na sasa wako wanavuna walichokipanda.
na ada, ikiwemo vingine.
Ndiyo, kuna baadhi ya wanawake ambao walipewa dili la kujirekodi wakiwa uchi, yani wakichezea soda za Mirinda pamoja na Fanta, huku wakiamini ya kwamba watalipwa pesa za Kitanzania zaidi ya 700,000 katika kufanya upuzi huo.
Mtandao huu, either iwe Instagram au popote hii video itapofika. So alikuja kwenda kumsaidia katika fulani.
Na nikwambie tu mpaka sasa watu wanalia, yani wanawake ambao wamehusika katika kufanya kitu hicho, yani sasa hivi wanalia kwa sababu mtu aliyetoa dili ametoa onyo ya kwamba ili video yako ifutwe isivuje, basi peleka milioni zaidi ya 1 kwake na video yako itafutwa. Kwa hiyo hebu nikuache umsikilize mwanadada huyu kuanzia mwanzo mpaka mwisho akielezea kiundani zaidi kuhusiana na dili liliko na linakoenda.
Ikiwemo kutumia chupa. Sitotaja vingine, I guess inawezekana zikawa against the guidelines za kutumia mtandao huu, either iwe Instagram au popote hii video itapofika. So ni hivi, hawa watu hawajafanya hivyo kwa kupenda. Mwezi wa 10 tarehe 6 nilifuatwa na mtu Instagram ambaye nilikuwa naamini ni dada yangu. Alinitext akaniambia, nimepoteza namba yako, kuna deal nataka tuongee, unapata 700,000 leo leo usiku. Nimepoteza namba yako, naomba namba yako tuchat WhatsApp. Nikamwambia hakuna shida. Nikampa namba yangu ya WhatsApp, akanitext, sasa baby, sikia iko hivi. Kuna huyo Muhindi yuko anaishi Dubai, ana visima vya mafuta, sijui nini na nini. Jana nilikupost WhatsApp status, nikamwambia wewe ni mdogo wangu, akakupenda sana. Nikamwambia una shida na ada, akasema atakutumia 700,000 hapo hapo. Unachotakiwa kufanya ni kumtumia video zako za uchi. Mimi nikawa nimeacha kumjibu message. Huyu jamaa akanitumia message. Ananitumia message according to wow, huyu jamaa anajiita Rashidi. Huyu akanitumia message, akanitext, akajifanya lafudhi ya Kihindi. Ninazo hizo message mpaka sasa hivi, ikitokea zinahitajika sehemu niko tayari kuzifikisha. Huyu mtu akanitext akaniambia, oh, nimepewa namba na dada yako, una shida ya ada, nitumie basi zile video tamtamu, nitakutumia hiyo hela, tena nitumie na account namba yako na namba ya simu, yani wapi nitatuma hela, nitumie wapi nitapotakiwa kutuma hela. Sasa hivyo. Sasa hiyo ilivyotokeaga mimi nikapotezea, sikumjibugu kwa sababu nilikuwa sina namna sahihi ya kumturn down nikiwa na maintain ile heshima. Sijui unajaribu kuelewa ninachojaribu kusema. Kwa yule msichana akanipigia sana, nakumbuka nilikuta missed call kama 10 na tena kuna muda mpaka nikazima data. Nikawa nimeachana nao. Kwa hawakunitafutaga tena. Nafikiri sasa hivi nafikiri mwanaume ameniblock kwa sababu sioni DP, japo nilikuwa nina screenshot kwa tayari naweza nikazoom nikaonyesha ile picha yake. So after some time sasa mimi nikawa nimepoteza, nitoka mwezi wa 10. Sasa hivi nasikia kitu kinachoendelea ambacho kinataka kufanania na kile kilichotaka kunitokea. Naambiwa kwamba kuna wasichana video hizi zilizo trend, kumbe story ni kwamba walishaibiwa 700,000, wanaambiwa watume hizi video watatumiwa 700,000. Alafu huyu jamaa ana visima vya mafuta, sijui hivi na hivi na hivi. Sasa nikakumbukia kwamba mimi mwenyewe nilipewa figa hiyo hiyo 700,000, na huyu jamaa niliambiwa ana visima vya mafuta yuko Uarabuni sijui na nini. So sababu ya kuongea hivi ni kwamba naomba watu wengi nimeona mlivyoipokea mitandaoni ni kwamba wasichana wamekubua, hawana maboyfriend, hawana hivi, yani mnawasema in a bad way. Lakini hao wasichana ukiangalia kwanza umri wao wengi ni wadogo, wengi wana miaka 20, 10 na 22, 21, yani wengi ni watoto. Hawa wasichana wamekuwa blackmailed. The moment unamtumia video yako anakwambia ninakupa 700,000 sijui na nini na nini. It's the same moment huyu mtu anakwambia sasa umeshatuma, tunakuomba ututumie 1,000,000, na wengine wameambiwa zaidi. Tunaomba ututumie 1,000,000, usipotuma tunavujisha video zako. So vitu ninavyotaka kuongea viko kama vifuatavyo. Cha kwanza, wanatumia mtu ambaye ni wanahisi ni close to you, rafiki. Unaona mimi ile account nimekuja kujua baadaye it was hacked, kwa sababu huyu dada yangu alikuja akafungua account nyingine mpya ya Instagram. Na hata mimi hiyo nishangaa, mtu ambaye sijaongea naye muda mrefu Inakuwaje amenipost status, anajua mimi siwezi kuview, alikuwa anapost kwa lengo gani? Yani nika story kama it was made up. Kwa hiyo the fact kwamba wamemtumia dada yangu, walihisi kwamba nitakuwa nimemwamini kiasi cha mimi kutuma hiyo video. Lakini kingine ni kwamba wanakuaminisha kwamba huyu mtu ni Mwarabu, yuko Dubai na nini, ili uamini kwamba video zako ziko safe, in safe hands. Lakini ukiwa makini kama msichana unayejielewa, utaona kwamba zile namba za simu unazopewa zote ni za Tanzania 255. Huyu mtu hayuko Dubai, huyu mtu yuko hapa hapa. Lakini pia hizi namba hazijasajiliwa kwa hao watu tunaoamini ni marafiki zetu. Ukiangalia namba zimesajiliwaje, utaona kuna majina tofauti, na kama sikosei, basi mkitoa ushahidi namba zile mtazokuwa mmetoa zilizokuwasiliana na nyie ndo sawa ambazo na mimi nimetoa, tutaona kwamba ni namba zile zile. Inamaanisha ni kikundi cha watu au inawezekana hata ni mtu mmoja ambaye ameorganize hii kitu kizima ili kuweza kuwaharibia maisha wasichana wa umri huo.
E bwana, niseme hayo ndiyo yanayoendelea hapa mtandaoni, na kwa mtu ambaye ana akili timamu basi atakuwa amejifunza kitu kupitia video hii. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe katika channel yetu kama hujafanya bado, na tukutane katika video na exclusives zingine. Bye.